Na mtazamaji, matumaini yangu ni kwamba popote pale ulipo mzima, karibu sana kwenye kipindi cha Tamrini, kipindi ambacho huwa tunaandaa mazungumzo kuhusiana na maswala yanayokuathiri kwa njia moja au nyingine. Na leo hii mtazamaji, tutakuwa tunazungumza kuhusiana na sekta ya afya, wakati ambapo tunafahamu sekta ya afya imepitia changamoto nyingi, hasa baada ya janga la COVID-19, na sasa hivi tumeingia katika kipindi cha siasa na sekta ya afya vilevile imekuwa ikiathirika, na kuna hatua ambazo serikali pia imekuwa ikipiga kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata afya bora kupitia ule mpango wa UHC. Je, tumefikia wapi kama taifa na athari za siasa ni zipi katika sekta ya afya? Na hivyo basi kuandaa mjadala huo kwenye studio niko naye Bwana George Gibore ambaye ni katibu mkuu wa muungano wa matabibu humu nchini KUCO. Tutakuwa tunaangazia hayo yote kwa kina, hivyo basi wasiliana nasi kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye Twitter ni @KBCChannel1, @NancyOkware. Mie naitwa Nancy Okware, anayemfasiri kwa upande wa ishara ni Caroline Njoroge. Na basi moja kwa moja, karibu sana Bwana George kwenye studio zetu leo hii, na tunapoanza ningependa tu tuzungumze kuhusiana na hiki kipindi cha siasa. Athari ya kipindi hiki ni ipi katika sekta ya afya?
Asante sana Nancy Okware kwa kunipa fursa hii kuweza kuja hapa kuangazia masuala muhimu ambayo kila Mkenya anatakiwa kuyachukulia na kuyapatia uzito ambayo unayofaa. Ni kweli kwamba wakati huu ambapo tuko katika mchakato mkubwa ambaye wanasiasa wanajaribu kuungana, wengine wanajaribu kuchukua madaraka yale ambaye wanajaribu kuambia Wakenya kwamba watatufanyia nini watakapokuwa wamechukua ushukani wa kuongoza nchi hii. Tunaanzia yule ambaye ni rais, atakuwa rais na kuteremka chini mpaka hata wale ambaye ni viwango vya chini katika kaunti ambaye ni MCA. Kwa mfano sasa sisi kama wahudumu wa afya tunajua kwamba wakati wa sasa vyama vyote vile ambavyo kweli vinataka kuchukua uongozi wa nchi hii wanajaribu kuandika ile kitu wanaitanga manifesto. Kwa hivyo sisi kama wahudumu wa afya jambo lile tulilo nalo kubwa ni kwamba kuhakikisha kwamba wanapokuwa wanajaribu kuangazia masuala mzima ya afya, ni vipi ambavyo wamechukua na kuiweka masuala yale ambayo yanahusiana na wahudumu wa afya na afya kwa jumla, ni vipi wanayapatia priority. Utapata kwamba wengi wanasema oh, nitakapoingia kwa sasa kila Mkenya atapata huduma ya afya bure. Wengine kama baba ametangaza itakuwa na Baba Care. Jambo lile tujui ni kwamba hii Baba Care ni nini, na tunapokuwa tunaambia kwamba tutapewa huduma za kadi kila Mkenya inamaanisha nini? Na ninataka kusema kwamba ukweli uliopo ni kwamba hakuna siku ambapo tunaweza sema kwamba ile huduma tunayoitoa ya afya inaweza kuwa bure. Ile inaitwa bure ni kumaanisha kwamba serikali imechukua zile rasilimali ambazo tumewekeza, wameweza kukulipia zile services ama huduma zile ambazo utakayohitaji. Ndio maana wataweza kusema ni bure, lakini si bure kwa sababu utakuwa umeshalipa ushuru na ushuru wako unatumika kuprocure hizo services. Na hiyo ndio maana tunasema kwamba changamoto tulio nayo kubwa ni kwamba tunapojaribu kuangazia kwa sasa masuala yanapokuwa yakijadiliwa na kuhakikisha kwamba manifesto zinawekwa kwenye laini ile ambayo Wakenya wanahitaji, sisi kama wahudumu wa afya tunasema kwamba jambo kubwa la kuhakikisha ni kwamba Wakenya wana afya ambaye inajizatiti, afya ambayo inajitegemea na misingi ile ambaye haisukumwi sana iwapo hata tunakumbwa na mikurupuko ya magonjwa, kwa mfano pandemic ambayo tumekuwa nayo. Iwapo basi tutaweza kuhakikisha kwamba kwa sasa ambapo wanajipanga kuchukua nchi ama kuongoza hii nchi wameangazia masuala ya afya na kuyapatia kipaumbele, basi watakapoingia tutawauliza mliahidi. Lakini tusipohakikisha kwamba tumepush hiyo ajenda, haitakuwa ajenda ya kutaka kusema kwamba tulioahidi, kwa sababu hawana lile ambalo wameahidi Wakenya kuhusiana na hiyo na masuala yote ya afya. Basi jambo kubwa tunasema kwamba tunaangazia yote ile ambaye ni miundo msingi katika sekta ya afya, majengo yale tulio nayo, wahudumu wa afya, ni vipi ambavyo tunaweza kuhakikisha kwamba Mkenya yoyote yule aliye chini, kwa sababu sasa tunaangazia tukisema kwamba yeyote ambaye anataka kufanya kazi ama kuhakikisha kwamba anatoa huduma ya afya, ni lazima kuwepo na usawa wa services ama ile huduma tunayoipeana, ili Mkenya yoyote atapata huduma ya afya anapoihitaji, wakati ule anapoihitaji na kwa namna anayohitaji.
Hilo ndilo jambo kubwa lile ambayo tunatakiwa kuisikia. Kwa mfano kuna sehemu zile za nchi yetu ambacho tunajua zile ambazo tunajua zimetengwa. Kwa mfano hawana hata referral hospital yoyote. Lakini pia pasipokuwa na referral hospital iko na impact gani katika kuonyesha kwamba ukweli wa Kenya wanaweza access afya? Kwa sababu ku access afya ama kupata ile huduma ya afya unayohitaji iko na vitengo tofauti. Kwa mfano unaweza shindwa kupata afya ipo, lakini hauna uwezo wa kuigharamia. Kwa hivyo hii itakuzuia kuipata. Na jambo lingine pia ni kwamba unaweza kuwa una hela na ushindwe pia kumfikia yule ambaye ana taaluma ya kukupatia huduma unayohitaji. Unasikia? Na lingine ni kwamba wale ambao unaowahitaji ama facility ile unayohitaji iko mbali na wewe. Kwa mfano sasa hiyo inakuwa pia imekunyima haki ya kupata huduma ya afya. Na ukumbuke kwamba tulipotengeneza constitution yetu, Article 43 ya constitution ilisema kwamba kila Mkenya ana haki ya kupata huduma ya afya iliyo ya kiwango cha juu kinachokubalika, kumaanisha ni cha kimataifa. Katika vitengo za kimataifa tunajua kwamba huduma ya afya ni moja ile inaitwa public goods, kumaanisha ni kitu ambacho hutakiwi kumzuilia mtu yeyote anapokuwa anahitaji. Hata kama ana uwezo, asipokuwa na uwezo, lazima kuigharamia. Ndio maana unaona kwamba nchi zote zinakuja pamoja kwa ajili ya kuungana na kuwekeza rasilimali, zinasukumana kwa ajili ya kufikia ukingo wa mahitaji ya wananchi vile ambavyo wanayohitaji katika nchi zao mbalimbali. Kwa sababu tunapokuwa na ugonjwa ule ambao unaweza kusambazwa, unavuka mipaka, huwezi uzuilia. Na kama huwezi izuilia, unapokuwa umekuja hapa Kenya unaweza sambaa kokote pale. Kwa hivyo ni jukumu la Mkenya, ni jukumu la mataifa yote yaliyo karibu na Kenya na yale yote ambayo ni ya ulimwenguni mzima.
Kuna hili swala, serikali imekuwa ikijaribu kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata afya kupitia ule mpango wa UHC. Kuna hatua ambazo zimepigwa na ningependa tuzungumze kuhusiana na umuhimu wa afya ya kimsingi, manake ni mojawapo ya zile nguzo muhimu za UHC. Na umezungumza kuhusiana na kila mmoja, kila Mkenya kuwa na haki ya kupata afya katika eneo lolote lile alipo kwa bei nafuu. Na kumbuka ya kwamba afya ya kimsingi ndio hatua ya kwanza ambapo mgonjwa pengine anakutana na yule mhudumu wa afya.
Sasa katika vitengo hivyo ujue kwamba tunaposema UHC pia ninaona kwamba tumeweza kutengeneza mpaka sasa tuko na sheria zile ambazo zinaangazia ni jinsi gani tutakavyo achieve hiyo UHC. UHC iko na vigezo fulani zile ambazo inatakiwa kwamba nchi itimize niweze kusema kwamba uko na, kwa mfano uhakikishe kwamba wananchi wanaweza kupata ile services ambao wanayohitaji kwa gharama wanayomudu. Kwa sababu wanaposema gharama wanayomudu ni kumaanisha kwamba hakuna siku ukweli kutakuwepo kwamba kila Mkenya anaweza pata free services. Hakuwepo, hakuna hiyo that is, hakuna hiyo nini. Lakini sasa kwa nchi yetu sisi vile ambavyo tunavyoona, tumeangazia na tunasema kwamba tunataka kuleta ile inaitwa NHF kwa kitu wanaita kwa Kiingereza strategic purchaser ya services zile ambazo tunataka kuzipeana. Sasa tunatengeneza kitu inaitwa package, yani huduma zote kwa jumla zile ambazo zinaweza peanwa kwa pamoja na ziweze kuwa zinaweza fikiwa na kila Mkenya anapokuwa anazihitaji kwa gharama zile ambazo ni nafuu na zile ambazo anaweza kukimu yeye. Na tunapokujaribu kufanya hivi, tumeangazia sisi kama wahudumu wa afya tunasema kwamba vitengo vile ambavyo tuko navyo katika hali ya kupeana afya, huduma ya afya, tuna ile ya kinga na tuna ile ya tiba. Sasa unapoona kwamba tumechukua NHF kuitumia kama strategic purchaser, tumesahau ile ya kinga na tumeweza kuelevate ama bado kuwekeza sana kwa ile ambayo ni ya tiba, kwa sababu unapoona kwamba zile ambazo wameorodhesha kwamba watakuwa nalipia ni zile za matibabu, sio za kinga. Na sisi tunasema kwamba UHC ni jina tu imebadilika, lakini inatakiwa kuwa primary healthcare, kwa sababu nchi zozote zile ambazo zimetaka kuongeza, kwa mfano vile ambavyo tunaongea juu ya Cuba na tumeweza kuwapeleka madaktari wetu kwenda pale kwa masomo ya juu, ni kwa sababu wao wamewekeza sana juu ya kinga, ili kusudi ukinge ama basi ugonjwa unapokuwepo uweze kugundulika kabla haujazambaa ama haujafanya yale haijaleta matatizo yale ambayo yanahitaji matibabu ya hali ya juu.
Kwa hivyo inapokuwa imejulikana mapema, hata ikiwa kansa, basi inaweza kutibiwa na itatibiwa kwa muda mfupi pasipokuwa na muda mrefu. Basi sisi kama tumeweza kusema hivyo, sisi tunaikosoa serikali kwa sababu tunaona kwamba mbeleni tumekuwa tukilalamika kwamba tuna concentrate sana na tiba kuliko kinga, na tumewekeza zaidi ya asilimia yetu 90 katika tiba kuliko kinga. Ninaposema hivyo, mahospitali yetu ile ambayo yako chini ya level 3 kwenda chini hawana maafisa wa tabibu, manurses na medical laboratory wa kutosha. Yani hawana wahudumu wa afya wa kutosha. Lakini unapokuja katika zile referral facility utapata karibu zote zinakuanga wamejimudu kuweka wahudumu wa afya. Kumaanisha kwamba tumeua ile sekta yetu ya chini ile ambaye ndio sasa inajaribu kutupatia kinga, inasaidia wananchi kuweza kuaccess services ile ambaye ni ya mapema na iwasaidie waweze kuipata ili wasiairishe, kwa sababu mwananchi na Mkenya yoyote yule anapokuwa amegua na ajue kwamba ninapotoka ninaweza kosa huduma katika ile zahanati iliyo karibu na mimi, basi anairisha kwenda hospitali. Kinachotokea ni kwamba anazidiwa, anapokuja hapa hawezi lazwa katika zahanati zetu, anatumwa wapi? Kwenye huduma ile ya juu ambaye ni level 4, level 5. Kumaanisha tunafanya congestion yenye iko unnecessary. Our referral system inakuwa imeuawa. Basi tuweze kuweka mikakati. Wale ambao wanaokuja katika kuchukua uongozi wa nchi hii lazima waangazie kwamba sheria tulizo nazo tumezitimiza vipi, na kama tumezitimiza zimetusaidia vipi, kama hazijatusaidia tulete marekebisho gani, ili marekebisho haya yatusaidie kuweza kuwafikia Wakenya wengi na kuwapatia huduma wanayohitaji kwa muda ule wanayohitaji, ili kusudi tukinge nyingi kuliko kutibu wengi.
Hivyo basi unasema kwamba kuna pengo pale katika kuhakikisha kwamba kuna ule usawa katika zile hospitali.
Na hiyo ndio italeta maana.
Maanake wengi wanajiuliza ni kwa nini Mkenya mara kwa mara anajipata ameenda katika hospitali ambapo anahitaji huduma maalum, ilhali kuna yale magonjwa ambayo hayakutambulika mapema.
Ndio. Ni kweli. Na tumesema kwamba hapo ndio sasa inatakiwa wale ambao wanakuja katika wanatarajia kuchukua uongozi wa nchi hii waweze kuangazia. Si eti hatujakuwa na sekta ya afya, tumekuwa nayo. Imetupatia huduma kivipi? Yaani imetusaidia kivipi? Tunapozidi kuongeza, tunaendelea kuwekeza. Licha ya kwamba hatujafikia kiwango cha kimataifa ile ambaye kwa mfano tumesign ile inaitwa Abuja Declaration ya kusema kwamba kila mwaka wetu wa kuwekeza ama mwaka wetu wa makadirio ama ile budget tunatakiwa kuwekeza 15% of our national budget iweze kwenda katika sekta ya afya. Hiyo hatujafikia. Tunapokuwa tuko na pia mahitaji mengine ambayo tunasema kwamba wahudumu wa afya waajiriwe kwa kiwango fulani, yani the ratio ya patient to healthcare workers ile ambayo inatakiwa kuwa kwa jumla wanatakiwa kuwa wahudumu 4 kwa 1,000, kwa watu 1,000. Lakini hiyo haiko. Kwa mfano, kama hatujaweza kufikia hivyo vigezo ambavyo vinaashiria kwamba kuna maendeleo yanayobainika ama yanayoonekana katika sekta ya afya, ni vipi sisi tunaweza kujimudu kama tukitaka kuchukua uongozi wa hii nchi? Ni kuangalia katika hizo gaps, vile ambavyo umeweza kusema kwamba kuna gaps, na hizo gaps zinapokuwa ziwepo, ziko hapo, tutawahusisha vipi wale ambao wako ndani ili kusudi watusaidie kuweza kuweka sheria ama kulainisha sheria ama kuweza kuongeza nguvu kidogo katika ile hali ya kuweza kurealize UHC. Na sisi tunasema kwamba mfumo ya kuweza kuleta UHC na kuitangaza mkiwa mmekaa katika meza ama mikutano ya kukaa katika majumba makubwa makubwa haitasaidia. Na ndio maana leo hii tangia tulipoanzisha mfumo huu wa UHC, zile zenye tuliita the four counties zile zilianzisha, bado hatuna report kamili kuhusu kile ambacho kiliweza kufanyika hapo, kwa sababu tulianzisha tu tukatangaza tu na hatukuwa na nini mpangilio ya kuweza kuona, kwa sababu ilikuwa ni hali ya kwenda kujua tukianzisha kutakuweje na ni udhaifu gani tulio nao na tuweze kufanya nini ili kusudi tuweze kutandaza UHC kwa kila kaunti na iweze kila Mkenya aweze kuipata. Kwa sasa tunaposema, nimeona rais alitangaza kwamba tumefungua UHC itakuwepo kila mahali.
Uliza mwananchi kama kweli wanaisikia, wanasikia huduma zimebadilika ama hazijabadilika. Hakuja kuwepo na mabadiliko kando na yale matangazo tunayofanya. Ni hivyo, ni kumaanisha kwamba tunatakiwa kurekebisha mtindo na approaches zetu, jinsi gani tunaweza kuhakikisha kwamba UHC imeafikiwa. Sisi tulio katika
Na changamoto inakujia pengine kwa wale ambao watachukua uongozi, maanake kumekuwa na hii changamoto ya kwamba serikali ya sasa inaanzisha jambo fulani ambalo ni nzuri, kisha uongozi unaofuata badala ya kuendeleza unaanzisha jambo jipya. Hivyo basi changamoto inakuwa ni ipi kipindi hiki?
Changamoto iliyopo ni kwamba wale ambao wanaoingia ulimwenguni kote hawana choice. Hata kama utaita jina gani, Raila amesema itaitwa Baba Care. We don't know whether the concept ni ile ya UHC. Lakini pia hata Ruto akijaribu kuja na jina lolote lile, hata akijaribu aite Ruto Care, basi inatakikua kwamba waweze kutengeneza mipangilio na mikakati ambayo inaendeleza UHC na kuhakikisha kwamba imetandazwa kote. Na hili sio ajenda ya country yetu peke yetu. Sisi nimesema kwamba sisi ni washirika katika shirika kubwa la huduma ya afya ulimwenguni, the WHO. Kumaanisha kwamba sisi wanapokuwa wamepitisha jambo fulani, sisi ni washirika katika kupitisha jambo hilo, na basi hatuna nafasi yoyote ya kuweza kuepukika bali kuweza kutimiza na kuweza kuiendelesha. Na ninaposema hivyo, wao wanapokuja wanajaribu kuangalia mikakati gani ambayo serikali inayoondoka imeiweka, imeweza kumfaidi namna gani mwananchi. Kama haijamfaidi basi tuweze kurekebisha kivipi. Wanakompea pia na nchi zingine, kwa sababu sisi tumeanza kuongelea sana juu ya Cuba, bado kuna nchi zingine zile ambazo zinafanya vizuri. Basi tuweze kuangalia kwamba wao sheria zao wamezitengeneza vipi, wameweza kuimprove sehemu gani. Kwa mfano tunapokuwa tunalia kwamba hatuna uhudumu wa afya wa kutosha, serikali iliyopo imeweza kuajiri wahudumu wa afya wa kutosha ama haijaweza? Na kama haijaweza, ni vipi wale ambao wanakuja watakapokuja? Kwa hivyo sasa wakiweza kufanya hivyo, basi tutajua kwamba kweli wanayoangazia ni masuala yanayohusiana na mwananchi mlalahoi ambao wao hawana uwezo wa kutafuta huduma ya afya katika private facility. Na changamoto ile tulio nayo kubwa ni kweli ni kwamba wale ambao wanao make decision, wale ambao wanaamua hawajashiriki ama hawatafuti huduma katika hospitali zetu za public. Kwa hivyo wanapokuwa wakienda pale nje, wao wanafikiri kwamba yale yanayotendeka pale basi yanatendeka pia katika huduma zetu za public, ambapo ni tofauti kabisa. Kwa mfano wale wanapokuwa kwa sababu ni biashara wanafanya, wanahakikisha kwamba wanao wahudumu wa kutosha, na hauwezi ruhusu mtu yeyote kuja kupoteza muda pale akisubiri matibabu. Lazima awe ametibiwa, lazima awe ameonekana na amepewa ile huduma ya kwanza inayohitajika. Katika hospitali zetu utapata hospitali ipo imejengwa, haina hudumu wa kutosha, na kama wapo sio wote wanao blend ama wanaotosheana na kiwango kile ambacho kinahitajika ili kupeana huduma ambaye inaweza kuleta mabadiliko katika nchi yetu.
Naam. Pengine kwa dakika moja tuzungumze tu kuhusiana na baadhi ya changamoto ambazo bado zinakumba sekta ya afya, hasa wale wahudumu wa afya. Tuliona hivi majuzi wahudumu takriban wahudumu 48 walihitimu kutoka Cuba wa humu nchini baada ya kupata mafunzo kuhusiana na afya ya kijamii, lakini bado humu nchini, kama ambaye unawakilisha ule muungano wa KUCO, ni kwamba bado wahudumu wa afya wanakumbana na changamoto.
Changamoto ni mingi, na nataka kutaja kwamba zinatofautiana kaunti baada ya kaunti, na nimeweza kusema kwamba changamoto moja ile ambayo ni kubwa ni jinsi gani ile tunaita governance, leadership and governance ina happen. We have 47, yani tuko na mitindo 48 ya kuweza kuongoza wahudumu wa afya, kwa sababu wale wako katika national government, wengine katika kaunti 47. Wote utapata kwamba kila mtu mahala alipo anatibiwa kivingine, yani anapewa huduma zile tunaita human resource services tofauti. Kwa hivyo kuna kuwepo na mikinzano, kusukumana kila mara, tuna migogoro. Na hii migogoro inatokana kwa sababu sheria zipo zinasema wapatie ama promotion watu, haujapeana zaidi ya miaka 5, mwingine anakuja anachukua bado anaenda zaidi ya miaka 5, mwingine amekuja ameemploy watu ambaye hawajafikia kiwango ama Ana employ kufuatana na corruption. So hizi vitu zinapokuja zinatuadhiri, na pia tunapokuwa kati ya wale wahudumu wachache ambao tuko nao, pia wanahitaji kupewa support ili kusudi facilities ziwe well equipped na uhakikishe kwamba wanapokuwa katika kazi wako well motivated kupeana services. Na iwapo hizo zinatendeka, basi tuweze pia kuwa na mikakati ya kuhakikisha kwamba health wanasema ni dynamic. Dynamic kumaanisha kwamba unaendelea kujifunza ukiendelea kutoa huduma. Mabadiliko yanapokuja, changamoto za kiafya, basi wewe unatakiwa kuwa uko mbele ili kusudi uweze kumfaidi mwananchi anapokuwa anahitaji kazi zako, huduma zako. Basi sisi matatizo haya kaunti haziruhusu watu kwenda kusoma hata kama kuna nafasi za kwenda kusoma. Pia wanapokuwa uko in service, wale ambao wanatoa huduma wakiwa katika kazini wanatakiwa kuwa sponsored. Yani government inaangalia kwamba tuko na tatizo fulani, kwa mfano hatuna madaktari wa kutosha wa ngozi, hatuna madaktari wa kutosha wa ENT, basi wale tunatakiwa kufanya ni kureinforce hii side ama kuenda tutrain watu wale ambao tuko nao waweze. Haujaajiri, lakini umeweza kumwendelesha yule uko nayo akakuwa na taaluma fulani ya kuweza kutoa huduma ile ambayo wewe hukuwa nayo katika kaunti hiyo. Hiyo haipo kwa sasa. Tunapokuwa tukisukuma kaunti kufanya hivyo hawaelewi, na sisi tunaona kwamba there is a lot of capacity building inatakiwa kufanyika ili kusudi kaunti zikaendelesha, na kama hiyo haitakuwa, bado tutaendelea kuiona migogoro ikiwepo na kila mara migomo zikiwepo, lakini jibu mmoja ile ambayo inaweza kufanyika kila mara watu wanapofikiria hata kubadilisha katiba, tunahitaji kupewa kitu yenye ambayo inaweza kuwa central kuorganize ama ku manage the healthcare workers, the Health Service Commission.
Naam.
Ndio.
Naam, tutatamatishia hapo kwa leo, lakini nakushukuru sana kwa muda wako, maanake tumeangazia tu mengi kuhusiana na yale mapengo ambayo yamo katika sekta ya afya na ni kipi ambacho kinastahili kufanywa tofauti kuhakikisha kwamba sekta hiyo inaimarika hata wakati ambapo tunabadilisha uongozi katika kipindi cha miezi michache ijayo.
Asante. Ndio.
Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye George Gibore ambaye ni katibu mkuu wa muungano wa matabibu humu nchini KUCO, na basi kufikia hapo mie sina la ziada ila kushukuru sana kwa muda wako na hata kuwashukuru wote ambao wamefanikisha matangazo haya. Taarifa zaidi utakuwa unazipata mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kimombo ukiletewa na mwenzangu Nisi Imano. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Caroline Njoroge. Kwa heri.